Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Ni taharuki iliyomkabili wakili msomi Hassan Kijogoo. Huyu ni wakili wa kujitegemea katika Mahakama Kuu visiwani Zanzibar, ambapo anaeleza mbele ya waandishi wa habari juu ya taharuki na hofu alionayo baada ya kubaini madai ya watu fuatilia menendo yake. Kijogoo ameibuka mbele ya waandishi wa habari leo hii na kueleza kuwa baada ya kubaini hali hiyo tayari taarifa hizo ameziripoti katika jeshi la polisi kama hapa anavyoeleza.
Kwa mara kadhaa. Kuna watu wamekuwa wananifuatilia kwa mara kadhaa. Watu hawa wanatumia mbinu ya kutumia magari ambayo hayana plate number. Nimepishana nayo mara kadhaa. Lakini mara nyingi wanapokuwa wananifuatilia nikinotice huwa nasimama, linapita, nageuza mwelekeo au nakatisha safari, nafanya vitu vingine kwa wakati ule. Kwa hiyo hali hii imenitia wasiwasi. Lakini mbali na hayo, watu wasiojulikana pia wamefika nyumbani kwangu katika hali ya kwamba walikuwa kama wanakagua. Sasa jambo hili pia nalo limezidi kunitia wasiwasi kwamba leo wanatoka watu wananifuatilia, wanatumia magari ambayo yana namba, alafu kuja nyumbani kwangu watu ambao hawajulikani wanaonekana kuzunguka zunguka. Kwa hiyo jambo hili limenitia mashaka. Lakini kubwa zaidi kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba kuna watu wananifuatilia ni tukio la jana. Ni ile tukio la jana. Jana tarehe 16 mwezi wa 10 2023, nikiwa narejea nyumbani majira kama saa 4:30 usiku, narudia nyumbani, nimemkuta mtu amekaa kwenye geti langu, lakini mazingira yake, muonekano wake anaonekana kama kichaa. Amekamata mfuko anakula chakula, lakini yupo kwenye geti langu, kitu ambacho sio cha kawaida. Hichi kitu nacho sio cha kawaida. Ingawa ukiangalia muonekano wake anaonekana kama kichaa, lakini kwa kweli alipoona nimefika, nalifika na gari, akaondoka na akakimbia. Sasa jambo hili pia linanifanya kuona kwamba huyu sio kichaa, ni mtu ambaye amekuwa planted, amewekwa getini kwangu pale kwa ajili ya kupata taarifa kwamba naingia muda gani kwenye nyumba yangu. Baada ya haya matukio yote, nimefika makao makuu ya polisi na nikaongea na viongozi wakubwa wa polisi wa nchi hii ambao kwa pamoja wameniahidi kunipa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba wanachunguza na kubaini hawa ni wakina nani na kuweza kuwachukulia hatua stahiki. Lakini pia nimefika katika kituo cha polisi Madema, nimekutana na mkuu wa upelelezi ambaye kwa kawaida tunamuita RCO na kumweleza mchakato wote na kila kitu, ambaye naye pia ameniahidi kunipa ushirikiano mzuri katika suala la ulinzi, lakini pia katika suala la kuhakikisha kwamba wanachunguza na kubaini hawa ni wakina nani. Binafsi hawa watu nahisi kutoka kwenye nafsi yangu, nahisi kwamba hawa watu wana kiongozi nyuma yao wanawaongoza. Tena ni kiongozi kwenye level ya wizara, ni senior officer katika wizara, na ninaamini hivyo na nina vigezo vya kuamini hivyo. Haiwezekani mtu akufuatilia atembee barabarani awe gari lake halina plate number na nothing going on. Kwa hiyo kuna napata mashaka kwamba hii movement kuna kiongozi ambaye ni senior katika wizara fulani anaongoza hii movement. Lakini nataka niwaambie hicho kikundi niwaambie tu kwamba hicho wanachotaka kukifanya ni kinyume na sheria, na huu mpango waachane nao, kwa sababu mimi malalamiko haya sijayapeleka polisi tu, lakini nimeyapeleka katika taasisi nyingine ili waweze na wao kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nimesema nitoe hili kama kulikuwa kuna mpango wote mtu au umekuwa planted, Naomba watu wasitishe mpango huo, lakini pia napenda niwajulishe kwamba rais wetu wa Zanzibar naye hatovumilia hilo. Tumuache aendeshe nchi hii kwa amani, atuletee maendeleo, kwa sababu jambo hili, mpango huo kama utafanikiwa kunifanyia chochote mimi, dunia itasikia. Nchi hii tunategemea utalii, uchumi wa nchi hii ni utalii. Wakisikia kwamba watu wanatekwa, wanafanyiwa vitu vya ajabu, tutateteresha suala la utalii. Kama nilivyoeleza mwanzo, mimi profaili yangu kwa Zanzibar hii nashukuru alhamdulillah ni kubwa, wanifuatilie. Nilianzia wapi kazi, nilipotoka kwenye kazi ya hiyo nikaingia kwenye kazi ya uwakili, waangalie hiyo profaili yangu. Kwa hiyo sauti yangu itafika mbali. Chochote utakachokifanya, sauti yangu itafika mbali sana na inaweza kuleta taswira mbaya. Kwa hiyo nawaambia waache huo mpango, lakini pia niwaambie
Hassan Cornel Kijogoo, miaka 43, Mshirazi, ambaye kwa kazi ni wakili wa kujitegemea, akiripoti kwamba kuna watu wasiofahamika wakiwa na gari isiyokuwa na namba za usajili wanamfuatilia katika nyendo zake maeneo mbalimbali kwa nyakati tofauti. Hivyo baada ya kutia wasiwasi, alifika kituo cha polisi kwa kutoa taarifa, na jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linafuatilia kwa kushirikiana na mtoa ripoti ili kuweza kuwabaini watu hao wanaofuatilia na kujua kwamba wanamfuatilia kwa malengo gani.